EA Radio Digital, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. My name is Shineda na mbele yako unamwona Bwana Ali Tolu kutokea pande za Zanzibar mpaka jijini Dar es Salaam, na kwa ajili ya ishu moja tu amekuja kutambulisha ngoma yake mpya na ameswitch kinoma. Mambo vipi mzee?
Shwari kama kawaida.
Shwari? Nataka tuizungumzie kidogo ngoma yako hii mpya ambayo umeachia siku ya leo. Watu hawajakuzoea kama kwa staili hii hapo umekuja nayo. Wamekuzoea kama AT ni mtu fulani wa muziki fulani ya kiduara duara hivi kutoka pwani huko.
Unajua biashara, mfanya biashara yoyote lazima kubali kuweka zile biashara, na mziki ni biashara huru. Ili uweze kuenda lazima ulete vitu ambavyo tofauti. Unaangalia game yetu the way ilivyo, na we mwenyewe ni nani na nini, na nani unataka kuwa katika dunia. So nime switch kila kitu, sio tu kwa Tanzania lakini kwa Afrika nzima. Hakuna aina ya huo mziki kama nimeufanya, umeelewa? Lengo ni kufanya biashara na watu wote katika dunia, umeelewa? Kwa hiyo sitaki kukaa pale pale ambapo tulipo kama mziki ulivyo. Yani mziki wetu Tanzania umekuwa kama kuku amemwagiwa maji, yani umekaa hivi. Sasa mziki unatakiwa lazima ututumuke, uwe na matawi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi naepuka ni kufanana na watu wengine katika biashara. Nimekaa kimya muda mrefu sana, nimesoma watu wanavyotaka kwenda, lakini nimeshagundua wapi panapo kizingiti wasanii wa Tanzania wanashindwa kuvuka na kwenda upande wa pili. Kwa hiyo mimi nimeamua, na hata kama nimesema vitu vingi sana kuhusiana na mambo mengi, malengo makubwa, kwa sababu naamini nilicho nacho kinaweza kikanifikisha sehemu fulani kwa uwezo wa Mungu na ushirikiano wa fans wote wa Tanzania. Yeah.
Kwa hicho ambacho amekisema inamaanisha labda sasa hivi kwa staili ambayo umekuja nayo AT ambayo amesema ni mziki mkubwa si Tanzania tu hata Afrika nzima. Inamaanisha kwamba sasa hivi ameachana ule mziki wa asili yake wa mduara, haufanyi tena au hata ufanya tena bwana AT?
Asili haipotei. Ile ni asili yangu na kile kitu nakielewa namna kufanya, lakini ili ile biashara nipate kuifanya vizuri ya mziki wa mduara, lazima kuna mziki ambao unaweza kanifanya mimi nitoboe kwenye mianya, kwenye ile miamba ambayo ipo, nivunje nipite, alafu ile nakamata naenda nayo. Unapokuwa tayari umekaa vizuri, chochote utakachokifanya watu watakipokea, ndio utaweza kuwapa watu kitu ambacho kigeni pia kwao, cha kwako tena kinakupa credit nyingine. Kwa hiyo mduara nyimbo nazo meka ndani, lakini kwa sasa hivi, kwa ulimwengu wa sasa hivi, lazima niende na watu sawa, nisiwe vile vile kama zamani. Hawataona mabadiliko, kukaa kote kimya afu naletea mduara, ni maana yake ni nini? Hakuna maana. Kama sasa hivi wewe unazungumza, unasikia na kila mmoja amesikia ngoma, wanasema bana, hapana, hii ngoma sasa umeamua kukomoa. Hiyo ndo biashara na huo ndo mziki unavyotakiwa kuwa.
Nimekusikiza kwenye Planet Bongo ikanipa mashaka nimuulize AT sasa hivi si mzalendo kabisa kwa sababu amesema asikilizi ngoma tena za kibongo. Kwa nini?
Mziki ni elimu. Kama haupati elimu kwenye mziki, huo mziki hauna maana. Watu wengine wao wanasikiliza kwa ajili ya kupata burudani. Mimi kwangu nikisikiliza nyimbo sihitaji burudani, nahitaji elimu katika nyimbo. Mimi mwenyewe najua kutengeneza hiyo burudani, lakini elimu je, kama mfano napata collaboration kubwa ya kimataifa halafu na wasanii wakubwa, nikishawasoma njia zao siwezi kupata shida mimi studio. Najua huyu kwa vyovyote anaimba hivi, ataimba hivi hivi, mimi acha nipite hapa. Sijui umeelewa? Na kingine ambacho naweza kusema, kwa nini sisikilizi? Kwa sababu zinafanana. Sasa nikishasikiliza mbili kwa mfano, zinazokuja zote ni hizo hizo, nitakuwa napoteza time tu kuzisikiliza.
Ndio uzalendo umekushinda hapo.
Tunazungumzia biashara, sio uzalendo. Sikusema kama nyimbo zao mbaya, ila mimi mwenyewe tu binafsi yangu sisikilizi kwa sababu nataka kitu kitachoniongezea. Lakini mimi na appreciate kazi zao wanazozifanya na waendelee kujipa bidii. Lakini mimi kama AT sisikilizi kwa sababu nahitaji mimi nipate mwalimu kutoka kwao. Lakini kama hakuna mwalimu hapo inakuwa ni issue. Mfano mdogo nilichojifunza kwenye nyimbo ya Blow My Mind ya Davido na Chris Brown, kwamba mwanamuziki kafanya collaboration na msanii. Davido ni msanii ila Chris Brown ni mwanamuziki. So mle nimeona the way jamaa alivyopigwa. Yule alipiga tu ile 1 1 4, lakini Amepigwa Davido.
Nani amepigwa sasa?
Amepigwa na kipigo kile, atawaambia Waafrika wote hawa watu sio wazuri. Unajua kuna recording tech alafu kuna recording technique. Chris Brown aliimba kwenye recording technique. Umeelewa? Alimchanganya, alimpiga mabao. Alimpiga sana. Yeye aliimba ule uimbaji wa Kiafrika, zile melody zake za moja moja, nyamaza zile, kwamba kama mtu ambaye kaishiwa na melody. Jamaa akampiga, when you drink your or give me a cup, I don't care. Yani alipigwa mpaka mwisho akasema, sasa hiki.
Alionyeshwa kwamba sisi msichukulie sisi poa. Umeelewa? Kwa hiyo pale nimepata elimu kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye vovote utakavyokwenda Chris Brown atakupiga. Cha kufanya mpige kwenye mapigo yote mawili. Mpigie moja moja, halafu mpigie tatu kwa mpigo. Kuingia je, atatafuta njia gani ya kuweza kuingia? Lakini ukimpiga moja moja mbili chorus atakupasua. Yule inabidi umpige moja moja, halafu unampiga tatu kwa mpigo, unampiga na nne.
Wewe kwa mfano miziki kama ile ya Chris Brown unaweza ukaivagaa ukatoa naye kitu afu unahisi bwana ngoma hii nikifanya Chris Brown mimi namfunika atoboi.
Tutachotofautiana ni labda yeye kwamba ataimba tu kwa English, mimi nitaimba kwa Kiswahili. Na nne kwa
Wewe kwa mfano miziki kama ile ya Chris Brown unaweza ukaivagaa ukatoa naye kitu afu una itifaki kidogo.
Umene ya pale kidogo wenzetu, sema nchi yetu, wenzetu hawachukulii hilo neno, wanalichukulia tofauti na ilivyo. So sio kitu kama ni kikubwa sana, lakini recording technique ambayo anaitumia, melody za kawaida hata mimi naweza nikafanya, ila na mimi nikiimba kikwetu Kiajemi hawezi yeye akapita. Sifa moja ya Mtanzania, Mungu amemjalia uwezo wa kuimba njia ambazo anazo mwenyewe kutokana na utamaduni peke yake duniani. Watu wanashindwa kutumia hiyo nafasi kuwa ile unique. Ndio kitu ambacho kilimsaidia Akon Marekani kuwin, kwa sababu alikuwa yuko unique. Na sisi wote kama wote tuko unique, but tunafeli wapi? Unaweza kujiuliza.
Kwa hiyo unatuahidi ukikaa na Chris Brown unamfunika? Kama umesema Davido tu amepigwa za mbavu nyingi, za koo, tumboni, chali, wewe utamfunika?
Yule jamaa sio mdogo, lakini na kunifunika mimi sio rahisi, na mimi kumfunika sio rahisi. Maana yake hapo kinachofanya ni bila bila. Hapo ni bila bila. Aidha goli atalingiza lakini litakuwa la offside, sio kweli. Lakini sio kama vile yeye alivyomfanya mtu. Umeelewa? Ndio maana kuna muda mwingine nafanya interview nasema kufanya collaboration haimaanishi kwamba wewe uwe star mkubwa, lakini kujipima nguvu. Unachokifanya kwa jamii yako na watu unakutana nao vinalingana. Kwa hiyo mimi namhesabia pale Davido, pamoja na kwamba anafanya biashara, lakini kama alikuwa anajipima nguvu, muonekana kabisa kwamba nguvu zake za uimbaji ni ndogo sana, tekniki zake ni ndogo sana. So kwa hapo tayari kwa mtu kama mimi nimejifunza kitu kwamba kumbe huyu ni mziki tu, ni jina tu, lakini sio ambaye anaweza akanisumbua nikikutana naye.
Sawa.